Ambacho kikosi cha kwanza cha timu hiyo ya taifa ya Taekwondo kitakachoshiriki katika mashindano ya Taekwondo barani Afrika kiliondoka nchini kuelekea Kigali, Rwanda, ambapo mashindano hayo yataandaliwa baina ya tarehe 12 na 18 mwezi huu. Kikosi cha pili kinatarajiwa kusafiri wiki ijayo.
Kikosi cha kwanza kinachojumuisha wachezaji sita na maafisa watatu kiliondoka Jumapili kabla ya kung'oa nanga kwa michezo hiyo Jumanne, huku kikosi cha pili kitakachojumuisha wachezaji 10 kikiondoka Jumatano.
National Olympic Committee of Kenya imeweza tufadhili na Kenya shillings 250,000, and then pia tumepata private sponsor ambaye angependa kutajwa ambaye pia ametusaidia na fedha. Hizo fedha ambazo zimeweza kutuwezesha kupeleka kikosi angalau nusu ya ile tulikuwa tunatarajia.
Timu hiyo itakuwa ikiangazia kuyapiku matokeo yaliyofikia katika makala ya mwaka 2021 nchini Senegal, ambapo Kenya ilishinda nishani tatu za shaba. Mary Murio na Faith Ogalo waliojishindia nishani za shaba wameelezea matumaini yao ya kufanya vyema jijini Kigali.
Tarajio yangu, mwaka uliopita nilipata bronze na natarajia kupata gold this time.
Kwangu nasema itanisaidia kuongeza ranking yangu, manake na aim kwenda Grand Prix, hiyo ndo ndoto yangu kubwa. So nikiperform vizuri kupata medali ya juu zaidi, alama nyingi na inakuongezea ranking, so itanisaidia kwenye ranking yangu.
Kenya itawakilishwa na jumla ya wachezaji 16 kwenye mashindano hayo ambayo wachezaji watatumia kujizolea alama za kufuzu kwa michezo ya Olimpiki.